Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch hapa.
Yep.
Yuko club hapa na rafiki zake. Wana enjoy.
Wanakula bata kama zote. Mtoto sasa hivi anashakuwa wa moto. Awote.
Na wote.
Ndo huyu mtoto sasa hivi amekuwa wa moto kupitiliza. Yuko vizuri by the way, sasa hivi ana furaha japokuwa mambo ya muziki kwanza katulia, anakwambia sasa hivi muziki mpaka mwaka 2020 ndo kufanya show, lakini bata anakula kama kawaida. Kwa hiyo pesa anatoa wapi? Endorsement ni nini? Anapata pesa za kwenda club.
Unaweza kukuta nyuma pazia kuna mshikaji.
Au kuna mshikaji kakawekeza pale nguvu.
Ni mkono wa mtu kama tu Irene Uwoya.
Okay, kwa huenda lakini
Utamuona kwenye bata kila siku, kwenye bata kila siku. Na hafanyi biashara, hafanyi nini, kumbe kuna mkono.
Kuna jamaa kawekeza pale nguvu yake.
Kama Irene Uwoya nasikia kuna mzungu pale.
Tunasikia kuna mwamba mmoja katulia.
Sasa mzungu sijui sasa ni wa wapi. Unaweza kukuta mwanangu ni wa Urusi kule, una mavisima kule ya mafuta.
Wanafanya harakati kubwa. Ndio hivyo, wanawake by the way wanaambiwa kwamba usishindane na mwanamke.
Au tumia.
Hata aidha kwenye masomo au wapi, mwanamke ana alternative nyingi sana. Mwanamke
Unaweza ukawa unakomaa unatushindana nayo, mwenzako anaenda kwa lecture.
yeye analala anakuambia yani wewe someni, anajua mtihani usiku anapewa, kesho ndo mtihani tunaenda kufanya, au wiki moja kabla, huu ndo mtihani utafanya, pitia maswali yote. Sasa mimi sasa niwekee majibu, yani anampelekesha hata mwalimu, niwekee majibu sasa. Sasa mimi tena kusoma tena naweza kusoma kama acha.
Kama hutaki acha.
Kwani sasa usome, chukua tu notes wewe. Acha. Unajua zile mwanamke by the way, hata kwenye maisha ukashangaa mtu anakuzidi, wewe unapambana kufanya, ushangaa mtu anakula tu bata.
Kwa mwanamke sio kushindana naye.
Alina anatoa pesa, TANASHA anatoa pesa, kumbe yeye kuna mtu ashawekeza pale nguvu, sababu mwanamke mpaka siwezi mimi kumwacha, hataki chochote nitampa. Yaani chochote atakachotaka niko tayari kukitoa, lakini sio kumwacha mwanamke.
Watu usishindana na mtu kama huyo.
Unasema mwanamke lini na lini ushindane mwanaume, kapuku ka mgongo wazi.
Huwezi.
Unashindana na mwanamke ambaye anapambana kwa njia tofauti tofauti.
Tuangalie hapo hiyo video ambayo Zuu kaweza kuiposti bwana, shabiki wa Tanasha Donna Oketch huyo. So baada ya kupost hiyo video hapa Zuu akaja akasema kwamba good morning young and rich.
Yaani ni kijana mdogo.
Kwamba huyu ni kijana mdogo mwenye
We kijana mdogo, we kijana mdogo.
sasa kwamba woyo our boss T yuko katika burudani, anasema Zari Nation ni pumbavu kabisa.
Joy.
Pumbavu zako we pamoja na jamani, eti pamoja na mzee wake huyo Zari Boss Lady.
Timu Tanasha wanajifanya kwa moto.
Wanasema mna hali gani huko?
Wanajifanya kwa moto hawa timu Tanasha. Lakini kumbukeni inaweza kageukia, eh? Ile ni timu kubwa kumbukeni. Sema tu nyewe mnasaidiwa na Mange Kimambi. Mange Kimambi anaweza kaja akachangia changia hoja mkapata nguvu, lakini timu Tanasha bado mjafikia nguvu ya kufika kwa timu Zari. Huenda siku moja mtafikia kule.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba jana niliona picha kwa Obare. Anasema ka watu wanachuki wanamchukia Tanasha for nothing.
Edgar.
Edgar yule Obare, Edgar Obare yule aliyesema kwamba Tanasha nimemkuta Tapas.
Edgar Obare.
Lakini shape lake
Imepoteana, haieleweki.
halipo.
Watu ambao watu wana chuki kama nini. Haya.
Sasa kwamba alafu mwenye anatumaga vitu kwa kwamba vitu vya tii kwa Obare hachokagi juu hata haongelewagi huko.
Kwamba anetuma picha ni matukio ya nani?
Kwamba ya Tanasha aga choki.
Okay. Akati tamaa mpaka mchafue.
Sasa kwamba alisema Donna bado hana shepu, ni kama Muhindi, na akatuma picha, anasema kwa kweli nafurahisha sana. Huyu mwingine akaja akasema imagine kweli lile shape lote ambalo Tanasha analo eti leo anasema hana shape. Kwa sababu kwamba zingine zinachekesha, hamna haja ya kuzidefend sana, maana ni wivu tu kama wachawi.
Wanaumia mtoto, watu wanapiga hatua, wanaumia wao.
Sasa kwamba oho, hata kwamba hata ni we ulituma hiyo picha, anasema thank you for confirmation, lakini huchoki cause hakuna mtu ana shade tea huko. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Mwingine sasa kwamba mbona uso mweupe alafu mwili ni kama sufuria ya jiko.
Tanasha.
Kwa uso wake mweupe lakini mwili wake unakuwa ni sufuria ya jiko.
Kama sufuria ya jiko. Timu Zari.
Ni timu Zari alafu ambaye anaishi Kenya. Timu Zari ambaye anaishi Kenya.
Hapa Zuu akaja akamjibu kwa kuambia kwamba kama wewe vile. Kwa sababu kwamba wacha leo ni comment, I love this girl so much. Kwa sababu kwamba huyu Tanasha kazi yake ni kuaminisha watu kwamba huyu Tanasha kazi yake ni kuaminisha watu. Anasema achana na watu Tanasha, we songa mbele. Anasema kwamba siku zote mtu ukiangalia sana nyuma utachelewa unakofika. Kwa sababu kwamba huyu ni kichwa kwamba huyu ni kichwa ngumu ile ya Jaruo.
Kichwa ngumu ya Jaruo. Kwa maana yake haelewi.
Kwa sababu kwamba anasema kumbe Tanasha ni tajiri, alafu akacheka. So unajua Zuu hapo amesema kwamba young and rich.
Wamemuita Young Rich. Ana pesa zake, unajua Tanasha yuko vizuri. Unajua wasimdharau, wasimchukulie mtu poa. Mtu afanyi show lakini bado hata kama ana mshikaji, bwana wake mshikaji anawekeza pesa pale. Asiwe na nyumba yake, hana mawazo, hana stress, maisha yanaenda kama kawaida. Kwa hiyo yuko vizuri by the way.
Sasa kwamba young, rich and sexy. Kwa hiyo kwamba kwa hiyo Saidi, kwani hawaambiwi wapunguze miguu haki?
Wanani? Side.
Sijui wala sasa Saidi gani?
Side chick au masaidi gani?
Anasema kwani hawaambiwi wapunguze miguu haki? Yaani kwamba Zari the Boss Lady apelekewage taarifa labda kupunguza miguu. Si ndio hao wanasemaga kwamba Zari na miguu mikubwa.
Miguu mikubwa, okay, minene yani zile. Sawa sawa.
Anasema kwamba nayaona machozi ya mtu fulani yapo yanataka kutoka. Anasema this is pretty ready.
Machozi ya nani sasa tena?
Ya Zari the Boss Lady.
Sasa kani kapostiwa na Mondi Zari, Tanasha. Sikaje kapostiwa kwenye peji za mashabiki zake.
Sasa anasema Tanasha anavyonyonga kiuno na nini, yuko vizuri, hana shida yoyote. Na kweli bwana, furaha ujipe mwenyewe.
Katoto.
Kama tu wanavyosema tu watu kwamba bwana, ukitaka watu wakupe furaha utachelewa.
Katoto lito. Yeah. Sometimes jipe mwenyewe furaha kabisa, usingoje kupewa furaha na mtu, la, jipe mwenyewe.
Sometimes utakiwa ujipe mwenyewe furaha.
Kwa hiyo ukingoja kupewa na mtu utachelewa kuenjoy maisha. Sometimes enjoy mwenyewe, ajiburudishe mwenyewe. Kama unaenda sehemu kubarizi, nenda kabarizi, na sio kusubiri mtu fulani eti aje akufanyie hicho kitu akupe furaha. Utachelewa sana brother.
Bwana, hayo ni baadhi ya maoni ya watu. Weka komenti yako hapo chini na sitapita nao, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.